Lakini pia ameacha mtoto mdogo, wala tuna jinsi ya kuweza kumpangia.
Mm. Okay.
Kikubwa ni kumwombea tu, lakini kingine pia watu wa karibu na ndugu wa karibu wajue jinsi gani ya kumsapoti yule mume wake na hao watoto aliomwachia.
Mm. Sure. Mm.
Basi kingine ni kuombeana heri tu na kumwombea marehemu. Basi alikuwa mdogo wangu of course zamani.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo niwape pole ndugu jamaa na marafiki wote.
Mm. Okay, sawa. Labda katika umoja wenu ambao mnaona wasanii mmeweza kuhudhuria hapa, unauchukuliaje kuhusiana na kifo hiki?
Ni vizuri, kifo hakina wasanii, kifo hakina star.
Mm.
Na popote mtu unapokuwa unapata muda wa kuhudhuria kwa kumwaga mwenzio, kuomboleza popote pale unafanya.
Mm. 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 Mm.
Yeah, nafikiri wengine ambao hawajapata muda ni unakuta tunawawakilisha.
Mm.
Yeah, kwa hiyo huwezi kuongelea sana mambo ya msiba kwa sababu mtu unapopata muda of course kuomboleza ni kitu kizuri.
Mm.
Tunasindikizana, njia yetu ni moja, hivyo.
Mm.
Yeah.
Ni kweli mna umoja wa wasanii ambao ikitokea matatizo kabla ya kifo, hatupangii labda watu waweze kufa, lakini inawezekana labda mkawa mna umoja wenu, mtu kabla ya kifo kipindi anapitia labda maradhi, mkawa mna umoja wenu ambao mnasaidia, au unatokeaga pale endapo mtu akifika katika hali mbaya?
No, hii sasa inabidi tuongee na Mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana.
Yeah, sure.
Yeah. Itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu.
Mm.
Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu.
Mm. Mm. Yeah, sure. Mm. Mm. Yeah, sure. Kweli, kweli.
Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa?
Mm. Mm.
Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla.
Mm.
Alafu unakuta mtu pia sio kwamba huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia.
Mm. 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 Kweli. Mm, kweli.
Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani.
Mm. Mm.
Yeah, so nafikiri hivyo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inapotokea labda ile situation ya watu kuanza kuchangiana inakuwa ni taswira mbaya au ni ya kawaida?
Sio taswira mbaya, kwani kuwa msanii ni nini?
Mm.
Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa.
Sure. Mm.
Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndo tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga.
Mambo yamekwama. Mm.
Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza.
Mm. Mm.
Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo uaga tu mimi siwezi kujudge.
Mm. Mm.
Kikubwa tutaongea na waziri na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili.
Mm.
Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa wasanii kuweza kusaidizana.
Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand?
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateuliwe watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine.
Mm.
Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu.
Yeah, sure. Sure.
Yaani kama unauza nyanya we uza, madera uza.
Uza.
Yaani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star.
Ndio. Mm.
Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kampuni gani sijui na nini na nini.
Mm.
Mimi naweka magoli hapo napika maandazi fresh.
Mm. Mm. Mm.
Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga.
Mm. Mm. Kwa wale la mwisho, wale ambao walikuwa wanatoa taswira mbaya kusema kuchangiwa ni vibaya, unawaambia nini hapo sasa hivi?
Taomboleza.
Kuchangiana.
Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua. Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo.
Mm.
Haya ndio maisha yetu wa Tanzania.
Mm. Mm.
Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa.
Sawa sawa.
Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache.
Sawa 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 sawa. Sawa, asante sana.
Yes. Thank you. Asante.
Kiko kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo kama ambavyo leo hii tumekuwa wengi, tutasogea kwa ajili ya mtu mwingine pia. Kwa hiyo ni jambo ni kanuni ya maisha, yani kama ambavyo imetokea kwake inaweza kutokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuja kwa wingi kwake kwa ajili ya kukumbushana, ndo namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Linapomkuta mwenzetu tunasogea, likitokea kwa mwingine hivyo hivyo, na kuna siku linaweza likatokea kati ya mmoja wetu hapa na watu wakatoka wakasogea Kama ambavyo tumefanya hapa.
Okay, just speak about kile kinachoendelea mitandaoni baada ya Haitham kugundulika kwamba anaumwa. Wasanii mlijitolea sana kumposti kwa kuomba msaada kwa watu mbalimbali. Kuna comment za baadhi ya watu kwa mitandaoni walikuwa wanajadili, wanasema mbona kuna wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wanajinadi sana mitandaoni kwamba wana pesa lakini inatokea issue ya rafiki yao au msanii mwenzao, kuliko wamchangishie wao wanalilia hadi serikalini. Hichi kitu kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wana doubt sana. Unadhani kipi ambacho unaweza kuambia wale watu ambao walikuwa na maoni hayo mitandaoni?
Oh, kwa dunia tuliopo sasa ni ngumu kuzuia watu kusema kile ambacho wanaona kinafaa, lakini kwa sababu ya kumheshimu marehemu, mbali na hao watu ambao wamekuwa na hizo comments ambazo zinaonekana ziko negative, wapo ambao walikuwa na comments ambazo ziko positive. Kwa hiyo nafikiri tungedeal na hao ambao wamecomment positive kwenye situation ya kuanzia kuugua kwake mpaka kufariki, kuliko kudeal na watu ambao wamefanya yale ambayo yasiyofaa, kwa sababu wakati mwingine itakuwa hatuwaheshimu wale watu wenye mawazo mazuri kwenye jamii, na muda wote tunaamua kujadili wenye mawazo mabaya. Yeah.
Labda tuende kwa Lukamba. Lukamba, kipi kitakufanya kumkumbuka sana Haitham?
Haitham ni mwanamuziki. Mwanamuziki ni mtu ambaye alikuwa social na kila mtu. So mpaka unaona watu wote wamekuja hapa, kaka zetu wamekuja hapa ni kwa ajili ya yeye. Aliishi na watu vizuri. Umeelewa? Aliishi na watu vizuri. Kwa na labda nichangie kitu kimoja kwenye swala la kusema kwamba kutoa mchango hapo. Unajua swala limewekwa kila mtu achangie. Umeelewa? Haimaanishi kwamba wewe ukiwa tajiri. Ndio maana wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Umeelewa? Kunaweza kuwa na matajiri na pia wasione umuhimu wote. Umeelewa? So popote pale ambapo kwa yoyote yule ambaye alichangia mpaka sasa hivi, kuna watu wengine walikuwa wanajua ni utani, unaelewa? Kuna vitu ni vya hivi, ni vitu vya serious. Alafu jamani, tufanyeni vitu, ngoja kitu kingine. Tumwache kwanza, tuzike kwanza. Tuzike, au sio? Haya mambo sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara kuna hiki. Kumdhihaki marehemu sio jambo jema. Umeelewa? Tuache hivi, tuache maneno maneno, sawa? Wewe kama unajiona wewe ni mwema sana kwenye maisha yako, baki na wema wako. Umeelewa? Baki na wema wako, siacha sisi tumsindikize ndugu yetu, tumzike vizuri. Na nadhani ni kila kulu nafsi dhalikal maut, yani kila nafsi itaonjwa mauti. Kwa tupo hapa wote leo tunazungumza hapa, leo tunampeleka ndugu yetu, kesho kutwa utasikia Lukamba naye kavuta. Hiyo ni jambo la kawaida sana. Tuacheni maneno maneno. Kama wewe ulikuwa na uwezo wa kusaidia, saidia, kama uwezi, enda.
Okay.
Yani hivyo.
Kwa upande wa wanamuziki labda tumemsikiliza Lukamba pamoja na Maarifa. Hapa kuna upande wa wachekeshaji pia, yupo hapa Mkali Wenu. Labda Mkali, tusikie neno lako pia kama mmoja kati ya wanamuziki kati ya wachekeshaji wazuri. Una lipi la kuzungumza about mwanadada wetu marehemu Haitham?
Msiba wa kila mmoja, msiba wa kila mmoja. Kama ulizaliwa basi kufa lazima utakufa, umeona bwana. Lakini kifo kinakuja bila taarifa, na watu wengi tunakuwa tuna hofu kwa sababu tunashindwa kujua kifo fumbo, hata kama una macho makubwa kiasi gani kuiona kesho na kuaisho. Kwa hiyo kifo ni fumbo. Laiti kama kifo kwamba tuna maandalizi bwana, kesho kutwa mimi nakufa, basi ningejipanga kabisa hela yangu bwana.
Watu kuhusiana na Haitham, ni msanii ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Ya, nafikiri hata asingekuwa msanii pia alikuwa na hiyo nafasi ya kupata hawa watu wote ambao wamekuja wameguswa na jambo lake. Kwa hiyo sifa kubwa ya Haitham ni hiyo kwamba alikuwa ni mtu ambaye kila mtu alikuwa rafiki yake, alikuwa anapambania ndoto zake, alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Yani ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakijua kwa ule mwanadada. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu, na sione sababu ya kuongea vitu vingi. Tungekamilisha kwanza ambacho kimetuleta nafikiri.
Kaka Pusi, neno moja fupi.
Mimi jamani, mtanitesa mwenye mimi cha kusema tu kwenye msiba, ni rafiki yangu, ndugu, familia, tumejuana miaka 3 iliyopita, na mimi nitakachokisema tu kwa Watanzania na watu wanaonisikia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kilichobaki tu ni dua zetu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, amsamee makosa aliyoyafanya duniani, amsamee kwa vitu alivyokutana navyo duniani. Ametuachia funzo sisi marafiki zake, ametuachia kitu cha kubaki kumkumbukia, kusikiza nyimbo zake, na bahati nzuri mashallah ameacha mtoto duniani, mtoto mdogo. Na sisi kama wasanii nitakachokiomba tu kwa serikali nafasi ya kumtetea ule mtoto, kwa sababu ni msanii. Kama imefika nafasi aliomba msaada wa matibabu, ina maana anahitaji pia msaada upande wa familia yake. Familia tunachosema sasa mume na mtoto, lakini mume sasa hivi hawezi akapambana peke yake, atakuwa psychology nini kwa Kiingereza psychology, psychology yake haipo sawa.
Serikali tu niombe nafasi, waangalie nafasi ya kumchukua yule mtoto, kumwekea mazingira mazuri, ili baadaye tuje tujivunie kwamba mama aliondoka, lakini kipaji kingine sisi tunacho kwenye tasnia.